Na kualika Chamazi Complex hivi leo, ligi ya mabingwa barani Afrika, Dar es Salaam Young Africans wananchi wanaingia vitani dhidi ya Al Merrikh kutokea kule nchini Sudani. Niko hapa na Mashaka Kapingu, shabiki wa wananchi Young Africa al maarufu MZEE wa UTOPOLO. Shingoni ni funguo lukuki, lakini mkononi vuvuzela pamoja na bastola, chini kinjunga, mafuta kwa wingi. Mafuta gani hayakauki? Sema mafuta ya kupikia. Haya mafuta ya kupikia.
We niombe, hebu niombe radhi kwanza.
Haya kupikia haya.
Nimekwambia niombe radhi.
Haya mafuta ya kupikia haya bwana.
Nimesema niombe radhi. Watu tuna afya zetu bwana Kishehe. Vipi bwana?
Umechukua kiasi gani? Robo nusu.
Nimekwambia niombe radhi. Watu tuna afya zetu bwana. Mimi siwezi kuwa na mwili kama sigara mimi.
Kirudi utakula chukuchuku nyumbani kule.
Nimekwambia hivi, kama nimepaka mafuta hebu piga mahesabu, nimetoka Majohe mpaka Chamazi, mafuta gani yasokauka?
Wewe mafuta ya kupikia ndo hayakauki. Mafuta ya kupikia ukipigwa na jua changanya na jasho.
Ngoja. Mimi ngoja. Nimetoka Majohe leo saa 3.
Haina shida.
Ngoja, nimetoka Majohe saa 3. Sasa mpaka sasa hivi saa 9 hii nimetoka Majohe saa 3. Hivi mafuta gani yasokauka?
Mafuta ya kupikia
Mimi nimekwambia mafuta ya nimepita nje ina vumbi.
hayakauki. Ya kupikia hayakauki.
Basi ungeniona hata na vumbi vumbi. Maana vumbi na mafuta ndo mwake. Lakini hebu cheki, nipo kama chemchemu. Ushawahi kukutana na chemchemu wewe? Nipo kama chemchemu. Kwa hiyo hapo naona jinsi gani kwamba jua linavyogonga, ule ufuta mwilini unazidi kutoka. Unazidi kutoka. Kwa hiyo huu ni ufuta kaka.
Huu ni ufuta.
Mimi sijakauka kama tumbaku ama sigara kaka. Mimi na afya zangu.
Soko ria haya.
Nimekwambia soko lia haya. Huu ni ufuta kutoka mwilini. Mimi nipo kama chemchemu. Wewe kijijini tatizo hujaishi. Kijijini ukiamka asubuhi ile unaenda kuchota maji kwenye yale mabonde yale. Kila ukichota maji, maji yanazidi kutoka chini tu. Yale inaitwa chemchemu hayo. Kwa hiyo mimi
Ukishamaliza kuchota maji ukioga unapaka mafuta ya kupikia.
nimekwambia
Ukishapaka mafuta ya kupikia ndo siku nzima.
mimi nina afya zangu. Unajua hii timu sasa hivi ina afya. Sasa kama upo kwenye timu yenye afya, na wewe mwenyewe lazima uwe na afya. Mimi sijakauka kama tumbaku. Wewe ushawahi kuona tumbaku ingawa inatoa ufuta ufuta ama sigara ilivyokauka sigara wewe?
Umekauka kweli.
Hebu angalia watoto wa muda walivyokauka. Wapo kama sigara.
Sasa wanapaka mafuta ya nini?
Wale nimekwambia wapo kwenye timu mbovu, yani hata kipaka mafuta bado amekauka kama sigara kwa sababu wapo kwenye timu mbovu.
Wao wanapaka mafuta kawaida tu, sio kama nyie kwa ajili ya kuonekana.
Mimi nimekwambia huu ufuta shehe, huu ni ufuta unatoka mwilini, huu ufuta shehe. Huu ni ufuta shehe. Unaona mimi nazidi kutoka. Yaani hapa napo wewe ukitaka kuamini, ngoja nikae kivulini. Ndani ya sekunde kadhaa tu mafuta yanaingia mwilini tena. Nikitoka kwenye jua kama chemchemi anaanza kutoka tena. Na chemchemi siku zote asubuhi ndio waga inafukuta zaidi. Likitoka sasa lile jua lile ndio waga inafukuta zaidi. Kwa hiyo mimi nipo kama chemchemi shehe. Unaona?
Mnafurahia wenyewe kusogea sogea kwenye makundi.
Na sio tunafurahia, yani huku sisi ndo zetu. Sema watoto wa muda.
Zetu miaka 25.
Sasa nimekwambia kama uamini sisi hii ndo zetu. Hebu angalia kwanza convoy tulioianza na wale watoto wa Modi. Yes anasema kwenye michuano hii ndo kwake. Mbona sasa hivi hatuoni kama kesho kama ndo wanacheza? Yaani sasa hivi sio anatafuta sehemu ya kwenda kujificha.
Kashazoea hatua za makundi kama hizi. Kwa hapigi sana kelele.
Apigi?
Hapigi kelele.
Habari ya Kinjunga.
Hatua za makundi ameshazizoea.
Ngoja. Wale watoto wanashindwa kuongea ukweli. Habari ya Kinjunga sasa hivi imewafunika. Na wale sasa hivi lazima ajifiche kutokana pakwenda kutokea kesho Simbilisi. Kwa
Kwani wewe unakumbuka mara ya mwisho Simba kuingia hatua ya makundi?
bwana, miaka 3 iliyopita.
Msimu uliopita kacheza robo finali, miaka mitatu vipi?
Ngoja. Nimekwambia kwenye robo finali ya Toto Amudi, kwenye yale makombe matatu alobeba, kombe la 4 wakaja kumgudua mapema tu.
Kacheza robo finali msimu uliopita.
Ambao na mimi nitoka mapema nikadondokea kwenye kombe la shirikisho.
Ndio ninachokuambia, msimu uliopita tu alikuwa robo finali. Maana mpaka hatua ya makundi kavuka.
Ala.
Wewe una miaka 25 shekhe, kwenye nafasi hujaingia.
Sasa hiyo miaka ambayo wanasema kwamba nilikaa kwa muda mwingi, sasa mimi nakwenda kuvunja ile rekodi. Kwa sababu juzi juzi hapa nimetoka kuvunja rekodi, nimeingia kwenye kombe la shirikisho.
Bado hujafika hata robo.
Nimekwambia hivi, hii hapa dalili ya mvua ni dalili ya mawingu, dalili ya mvua ni mawingu. Hebu ni mawingu tushaanza kuyaona shehe. Nimekuja kwenye mechi ya Djibouti nimemdunda mtu 2 kwake, nikaja nikamlamba mtu 5 hapa kwake. Ni alivyokuja na nini nilivyokwenda kule kucheza Rwanda nimemlamba mtu 2 kule. Anakuja Mlek leo nakuja kumlakachua 7 au 5. Katika siku ya kuingia kwa kasi ajabu na kimbunga cha ajabu kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Bana ni leo.
Hivi
Nagonga leo paka mpaka roho mfuga, nataka niingie na kitu cha 5. Tena kileta je.
5 wewe Piramida ameingia na 6, wewe sio 5. Al Ahly amemtandika mtu 7 huko.
Nimekwambia unajua mimi huwaga nadunda kulingana na mtu na mdomo, kwamba domo la ponza kichwa. Sasa ile jeuri ndio itakao mponza huyu El Merreikh. Ndio maana nimekwambia wakiwa watulivu 5, ila wakileta jeuri 7.
7 zinamhusu kabisa shehe. Hiyo atake asitake, kwa sababu mimi waga nadunda mtu kulingana na kauli aliyokuwa nayo. Sasa watu wamesema anakuja kupindua meza. Sasa sisi tunawaambia sisi tupo kama mashehe sasa hivi tunalia kwenye mazulia, kwenye majamvi, kwenye mikeka. Labda angekuja kusema anakuja kupindua ile mikeka sio meza.
Wapi?
Lakini mimi nimekwambia hivi, nimekula ng'ombe mzima bado mkia. Nakuja kumaliza kamkia shehe.
Tunamzungumzia Stephane Aziz, leo ni siku yake.
Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kumtukuza. Unaona mwitikio ni mwingi, mwitikio ni mkubwa, kila mtu amevaa kinjunga. We mpaka Putin kamposti Aziz Ki.
Unazungumzia nani?
Putin rais wa Urusi kamposti Aziz Ki.
Sadio Kanouté. Sio Sadio Kanouté.
Anajulikana wapi? Sasa wale watoto wa Mudi wanakwambia mpaka sasa hivi wao wenyewe wanakubali kabisa kwamba Yanga imefana, Yanga hii imeenda, Yanga hii imeenda, hii imeenda, habari ya Yanga hii, hii imeenda, hii imeenda. Sasa watoto kuongea ukweli wanaona aibu, lakini wanakwambia kinono lazima ukizungumzia ukweli. Kuna yule shabiki wao usimemwona juzi anataka jiunga Yanga huku. Yaani yule bwana nimemuuliza, hujamuona ndugu yangu? Hujamuona amejiunga na Yanga? Anakwambia hivi, anakwambia alikwenda, ameangalia sufuria la kwanza kande, sufuria pili pilau. Hey, kwenye kande watoto wa Mudi, pilau huku Yanga. Kajiunga Yanga. Sasa watoto wa Mudi anasubiria nini? Nimekwambia duniani kote sasa hivi habari iliyokuwepo sasa hivi ni Yanga Aziz Ki, mwendo wa kinjunga. Sasa watoto wa Mudi kama anaumia, mbona kule kwa kuna mchezaji ambaye akimpa kesho nani iwe siku yake, mbona atafana yule Kapombe yule.
Wao hawana huo mfumo.
Yule Kapombe yule.
Hawana huo mfumo.
Watu wanasema Aziz Ki.
Hawana huo mfumo wa kuweka siku ya mchezaji.
Iliyosababisha Aziz. Ngoja, iliyosababisha Aziz Ki tuseme hii imeenda, hii imeenda, hii kitu sikinjunga. Sasa yule
Wao hawana utaratibu huo.
nimekwambia hivi, wale ukitaka waende mjini watamke Kapombe Day, afu kesho watu waje na madumu ya pombe, kokomoni, ulaka, mkangafu waje, itaenda mjini hiyo kaka, itaenda. Mimi sinakwambia mimi. Nimekwambia hiyo itaenda. Yaani kesho watasema hii imeenda, hii imeenda. Bwana, nikiwa kama rais wote Tanzania, mimi najua kutazama. Kwani hii Aziz Ki imeenda sababu gani? Kwa sababu Mama Samia mwenyewe amesema kazi za serikali leo hakuna mambo yote Chamanzi. Ukitaka uamini, ameniagiza rais wote Tanzania nikapo kwenye funguo wale wenye ofisi zote. Mambo ya serikali yote yamesimama shehe. Yote yapo huko.
Sasa Jumamosi wanaingiaje serikali, wanaingiaje ofisini?
Cheki. Mtume alifanya ngoja.
Jumamosi.
Mtume alifanya kazi siku 6. Siku ya 7 ambayo ni Jumapili alipumzika, leo siku ya 6, leo kazi zinaendelea.
Lakini kwa ni kanuni za enzi hizo za
Alafu mimi napenda hapo kwenye kanuni.
hizo ni enzi hizo za manabii. Saa hizi kwenye utawala tuna siku 5 shehe.
Nimekwambia mpaka sasa hivi Jumamosi ni siku ya kazi.
Sasa hivi siku za kazi ni 5 shehe.
Sasa ukitaka kuamini siku ya Jumamosi.
Yaani kama Jumamosi na Jumapili unaingia kazini, basi wewe hufanyi kazi, unashughulika. Unaingia kwenye shughuli, hufanyi kazi.
Ndugu yangu, katika watu wanaozunguka katika jiji hili au katika Tanzania hii ni mimi hapa. Na kwendaga mjini siku ya Jumamosi watu hivi. Ukienda siku ya Jumapili
Sikiza sasa nikwambie. Hawa wanafanya kazi Jumamosi na Jumapili, wanaenda shughulini, hawaendi kazini.
kazini, maofisi.
Wanakwenda kushughulika. Siku za kazi ni 5, siku za kazi ni 5. Jumamosi na Jumapili ni siku ya kupumzika.
Kwa
Kama unaenda kazini Jumamosi na Jumapili, wewe unaenda kushughulika, uendi kazini.
mimi ninachokijua Mtume alifanya kazi siku 6, siku ya 7 Jumapili alipumzika.
Enzi ya manabii hiyo unaizungumzia.
Nimekwambia hivyo, hicho ni kizazi endelevu. Sasa nyinyi mnakuja kutuletea kizazi cha nyoka nyinyi. Hey, sasa wale watoto wa Mudi juzi nimeona wameposti wanasema Yanga inatembea uchi, serikali imewafumbia macho. Hivi kama mimi natembea uchi, mimi nimetoka Majoe kule, nimetembea hivi hivi hivi, nimepita makambi mangapi ya jeshi?
Hivi huoni hata aibu hivi ukipita kwa wakwe zako mtaani, kwa watu wazima?
Aibu ya nini? Mama mkwe mwenyewe anakuambia imeenda. Mama mkwe mwenyewe nimepita.
Unapita unamuonyesha mama mkwe nini?
Mama mkwe pale napokaa mimi kuna mama mkwe alivyoniona nakwambia rais wa yote Tanzania, hiyo imeenda baba mkwe, hiyo imeenda.
Umevimba mwenyewe.